Hi guys, welcome back again. This is like usual, this is your channel Dan TV Official and this is Dan Vlogs. So tumekaa hapa hivi leo na tunataka kuwachangamsha, kuonesha vitu mpya mpya. Ka Valentine manze kametupita. Hata kama kametupita, manze mnafaa kutu surprise pale hivyo YouTube. Na sikuona hadi surprise yenu. Lakini niliona watu kadhaa. Hebu acha tukuje hapa hivi tupatane na kiongozi. Ati mnasikia nani?
Kiongozi.
Kiongozi. Acha kung'oa, ni kiongozi.
Yeah. Oh, kiongozi.
Si kiongozi, si kiongozi, kiongozi.
Aha. Oh, kiongozi.
Kiongozi.
Sasa wewe ndio unang'oa.
Sasa tumekaa hapa hivi leo, si ndio?
Yeah.
Hii
Hii si ni Valentine Day edition.
ni Valentine Day edition, si ndio?
Yeah.
Na hii ni siku gani?
Leo ni on Sunday.
Hebu ambie nisiwadanganye.
Leo ni on Sunday.
Unajua mimi nilikuwa nataka kuambia leo ni Madaraka Day.
Madaraka. Madaraka iko mbali bro.
Oh,
Ama wewe uko 2022?
Oh, sasa tuko hapa hivi leo na hii ni Naivasha, si ndio?
Aha. Tuko si unajua si ni we are the only wasanii in Naivasha.
Haya, sasa leo tumekaa na kisurprise.
Leo tuna ya kikubwa sana.
Hebu ambie surprise ni nini?
Mambo ni mingi, muda ndio mchache. Sasa kama unataka kujua surprise, sasa kama unataka kujua surprise, wa stay tune.
Masaa ndio machache. Wangoje.
No.
Na ninakaa kuona na kastakabadhi fulani hapa hivi, aka ni kanani?
Sasa kama kawaida, hapana, si nisikudanganye, haka nikuletewa nililetewa.
Aka ulikuwa umepelekea demu yako. Na nani?
On 14 ilikuwa on Tuesday. On Tuesday sikuwa na nini, nilikuwa mbali, nilikuwa Mombasa, nilikuwa nimeenda shughuli za kikazi.
Aha.
Unajua mimi ni wa mtu wa 1 2 3. Sasa hii on Saturday jana nikaletewa.
Aka kama.
Actually huyu dem ameshinda akinipigia simu namwambia niko 1 2 3 makazi.
Unasema actually ama actually dem?
Actually, yani actually huyu dem amekuwa akinipigia kutoka 13.
Actually. Kikuyu si ugonjwa.
Kikuyu ni unajua ni mother tongue.
Kikuyu si ugonjwa. Ni mother tongue.
Unajua mimi nimelelewa nini?
Na inaweza toka.
Inaweza toka. Sasa hebu tuendelee na wa topic. So huyu dem amekuwa akinipigia from 12, 13, 14 sana 14 akanipigia.
Hebu sasa waambie aje. Kama sasa nyinyi wenye mko hapo nyumbani mna enjoy hapo hivyo life, mlikula ka Valentine vizuri, eh? Hebu wape nini?
Kirike.
Ki vibe hapo hivyo.
So my guys, I know Valentine yenyu imekuwa poa. As mi yangu ikuwa poa hivyo, lakini jana ndio sasa mambo imekuwa poa.
Hii kuwa mbaya naye acha kutudanganya na nilikupata pale ukiwa umeshikilia steki ya kuku bana.
Sasa, yani, si mi nilikuwa Mombasa, nilikuwa kikazi.
Ai, wewe. Mombasa na venye ulikuja huku na umekuwa umetuvalia vest na short. Ndio tujue ulikuwa Mombasa.
Sasa
Na unavaa mpaka durag ni kama ulikuwa Qatar bana. Wacha
unajua ni kikazi, tulikuwa tumeenda kushoot comedy.
Mnashoot na durag?
Sio sasa ni part of msanii.
Oh, sawa.
Sasa wewe ukiwa msanii unaweza vaa kama mtu anaenda shamba wa shwari. So mimi
Ati durag ndio ulikuwa unaita nini?
hiyo mambo wachana nayo. Mlinichachishia na hiyo story ikaisha.
Wewe unapenda kunibamba sana.
Mtu tulia.
Unajua wewe bado unakuwa msanii.
Tulia, tulia. So mimi Valentine
Ati durag ulikuwa unaita Arafat.
sasa unajua mimi nilisikia inaitwa Arafat. Juu mimi nisikia jamaa fulani.
Ulisikia wapi durag inaitwa Arafat?
Nikiwa Diani nisikia mtu amesema Karafat, ati hiyo yenye umevaa inaitwa Karafat. Sasa mimi nikadhani ni mimi naambiwa, kumbe si mimi.
Ni hiyo kitu umevaa kwa kichwa.
Ni mtu alikuwa anaambiwa hivyo.
Na ulikuwa umevaa ya white kaa kilemba kwa nini?
Sasa sasa mimi waliniambia ati hiyo ndio nina vibe.
Ulikosa kala ingine. Sawa sawa, hiyo ndio ina attract nini?
Ndio ina attract mjeshi.
Tuendelee. Tuende.
Sasa unaona hata shati nimevaa ya white.
Hata shati umevaa ya white I can see. Na unaona mimi nimevaa mandizi.
So mimi Ya.
Mimi nimevaa ndizi.
Unajua sawa? Sasa mimi siku celebrate hiyo. Sasa jana saa tu. So acha mimi nikwambie ni celebrate. Sasa huyo dem alikuja akinililia, akaniambia namcheza.
Cut, cut, cut. Na acha nikuulize aje? Unamcheza aje? Kiaje aje?
Yani ninamplay hard to get, naenda yani kwa watu wengine namdanganya nilikuwa show Mombasa.
Sasa huyo
Sasa hii nimemletea nini video hadi akaona hizo makomedi tulikuwa.
kwanza
Sasa nakwambia amepiga magoti.
aka
Hiyo video kwanza iko TikTok, sasa ina trend.
he he he.
Na venye ni kadembo. Aka
Niwasambazie. Hii nawasambazia.
hii kwanza tunaiweka, hii ndio tunaweka thumbnail hii.
Bas, hii tunawasambazia. Then hapo hivyo
Poa, poa, poa.
mkumbuke guys, subscribe, comment, share. Then
Alafu wewe juu kuna kitu umesahau kuambia. Hapo chini wa comment venye vile Valentine yao ilikuwa. Ama Na umewauliza penye walikuwa wamenini, wali surpriseiwa ma valentine zao.
Wewe nimewaambia Bas, na hadi nyinyi mtuambie pale mlikuwa hiyo siku.
Si tu
Juu hatuamini sana. Unajua kuna
Na kama pia umeheartbreakiwa andika hapo chini.
Kuheartbreakiwa nayo.
Ningo hiyo ni kawaida.
Sisi tuko na ma vibes hapo hivyo. Unajua bado mimi naweza kuwa shughuli, unacheki?
Hapana, wewe uko na mtu, wewe uko na Njeri, usidanganywe na huyu mtu. Huyu mtu ako free.
Guys,
Na usidanganye watu tena.
that is the end of the show.
Maua yangu wewe.
Let's hadi maua unakimbilia bana.
Maua yangu. Acha mimi niende kwetu juu hata umeniusia time.
Let's meet again next time on a day like this one.